Diamond Platnumz kwenye backstage akipiga story mbili tatu na Dulla Makabila hapa, lakini tutaongea naye pia kuhusiana na kazi ambazo ameweza kufanya. Dula, inakuwaje mzee?
Ah, yangu shwari.
Kama kawa. Kama kawa. Mbona stories zimekuwa ni nyingi sana?
Na maongezi na kijana wangu kidogo tulikuwa tunaweka sawa.
Okay. Tunaweka mambo sawa kidogo.
Vipi mwanangu?
Okay. Watu wamekuwa wakiuliza kuhusiana na kazi bado. Mpaka Baba Levo anafanya kazi, wewe bado tu upo. Imekuwaje?
Ah, kazi zipo mbona zimefanyika, lakini kila kitu kina time mzee.
Okay.
Ah, time ikifika kazi itatoka, tuweze kutoa kazi kila siku.
Sawa sawa.
Time ikifika kazi zinatoka. Kwa hiyo kila kitu kinaenda kwa utaratibu.
Okay. Na mimi nilijua mtafanya kitu na Meja baada ya kukutana Mbeya, lakini nilimuona pia Sholo Mwamba nikajua mtafanya jambo fulani, lakini sijayaona pia.
Yaani kwa
Kwenye stage labda kuwa pamoja kufanya show ambayo watu wanaweza wakaona ushikaji umerudi na nini.
hamna, haiwezi kuwa hivyo kwa sababu kila kitu kinapangwa.
Okay.
Umeona? Yeye na playlist yake na playlist zangu.
Sawa sawa.
Umeona? Ingekuwa labda nimefanya collab kweli, tulikuwa tunaweza kushare stage.
Okay.
Huwezi kushare stage na mtu kama hujafanya naye collab au hauna sababu ya kuwa naye jukwaa moja. Yeah.
Okay. Sawa, basi ngoja nikuache kidogo maana show nafikiri inafuatia hapa, nipige story na Diamond kidogo. Diamond Platnumz kwenye backstage ya Tumewasha Tour Mwanza. Kila siku umekuwa ukibadilika mavazi na namna yako, watu wamekuwa wakizungumza. Nini kina inspire hii? Sasa hivi umekuwa na warembo ambao wanaonekana kama walinzi, lakini mavazi yako pia.
Unajua wazungu wanasema diamonds are a girl's best friend.
Okay.
Ile almasi ni kipenzi cha wanawake. Sasa sio, yani inamaanisha kwamba wanawake wanapenda almasi, ndio maana wanapenda kuweka katika vitu vyao na nini. So ni theme tu, unajua kila muda ukifika ubadilishe theme, watu wasikukariri, kujaribu kuleta vitu vipya. Inawezekana isiwe na maana yoyote, lakini tu inanogesha kitu kwenye sanaa.
Okay.
So katika tour yangu hii imekuwa ni moja ya intro zangu ambazo nakuwa niko naingia nao dada zangu Walimbwende Models ambao of course tasnia yao kadri siku zidi kwenda nazidi kukua. Juzi tulikuwa tunaangalia Swahili fashion, tulikuwa tunaangalia Alile Mtula Benz ile, tunaona kiasi gani fashion inakuwa. So katika kuwaunga mkono nao wachukuliwe ni watu ambao sio tu wa ovyo ovyo, hapana.
Okay.
Ni watu ambao unaweza kuwatumia katika vitu tofauti tofauti.
Na naona pia ameanza kuchukuliwa serious kama dancing ambao uli introduce pia dancers wale na bodyguard pia. Ameanza kuchukuliwa serious.
Ipi? Yes. Kwa mfano kama before nilikuwa na nimeanza mambo ya videographer, security, dancers and so ni kujaribu kunogesha tu kwa sababu sanaa ni ubunifu. Unaweza kubuni kitu kika click na wenzetu Marekani inakuwa inatumikaga sana hiyo katika kuwapa thamani, kwa sababu dunia bila wanawake hamna dunia. Yeah, so ukiwaheshimu na wao wanakuheshimisha, wanakuheshimisha zaidi.
Sawa. Hongera pia kwa Wasted Energy Remix. Watu walikuwa wanaisubiri sana. Zungumza kidogo. Alicia Keys anaonekana yuko excited sana na hichi kitu.
Mwanzo watu walisema oh, Diamond verse yake fupi.
Ndogo sana.
Nafikiri hata wao pia waliona do bana, kwa akaniambia bana Bill tupe verse ndefu. So niwashukuru mashabiki, lakini niwashukuru pia Alicia Keys na Swizz Beatz kwa kunifanya kuwa miongoni mwa watu ambao nimebariki album ya Alicia Keys, na sasa hivi tumewapa extended one ambayo iko ndefu. So watu wasikilize, wa enjoy, waburudike. Mimi ninachofanya ni kutoa burudani, sina lolote.
Story ya P Diddy kukufollow imekuwa kubwa sana Diamond Platnumz. Malizia hili. Story ya P Diddy kukufollow imekuwa kubwa sana. Kuna lolote kwa sababu ni moja kati ya mogul wakubwa sana wa muziki.
Wale ni watu ambao sanaa wanaijua, ni watu ambao tasnia wanaijua, muziki wanajua.
Yes!
Wote mkono juu! Wote mkono wote! Luka luka luka. Somebody say yeah yeah. Say yeah yeah. Sema Mustafa. Sema Dangote. Yo, Dangote baba la. Simba baba la. Chibu baba la. Mondi baba lao. Zombie baba lao. Na Mwanza baba lao. Regesi baba lao. Wasafi chama lao. Wacha ngoma kwa ngoma ni kopo kopo. Leo ndani tokesha popo. Watasambazia moko moko. Wajamani. Mmechoka eti. Mnataka lala. Tungi limezidi. Tuzime muziki. Hilo kile imetamba. Basi chanika musamba. Wataweza kweli kushindana nasi? Hata wakiungana matusi kututukana. Waja Dangote baba lao, Simba baba lao, Mondi baba lao, Mwanza baba lao. Tunaruka wote twende. Akimselema, akichaselema. Mwambie Nyangema, mishimo. Ameposti miguu mselele. Amebaki masanane. Ayo, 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 cheza kama mangi. Tuko kile kile. Tumewachapa. Akichomoki. Kimewanasa. Wana tapa tapa. Kisi kalongwa tena. Kisi. Oya kisi kalongwa tena. Kisi kalongwa tena. Oya kisi kalongwa tena. Oya Dangote baba lao. Simba baba lao. Chibu baba lao. Mondi baba lao. Mwanza baba lao. Watoto wa Mwanza. Ati mkipanda na ili shati na kuwa. Mfuko ukipanda na ili bukta na kuwa. Jamani na kuwa. Mwanza na kuwa. Mwanza na kuwa. Wana basi napiga yote. Wanapiga yote. Mwanza napiga yote. Tazama napiga yote. Tuna. Wana Mwanza napiga yote. Wanangu napiga yote. Tazama napiga yote. Tuna. Mwanza tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Wanaosema tuendelee, weka mikono juu nione.